Ya, ni siku nyingine tena tumekutana hapa mtazamaji wa SNS, lakini tunafahamu tumeanza au sio, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfungo. Kwa hiyo ndugu zetu Waislamu tuambie Ramadhan Karim na tufunge basi mfungo vizuri kabisa. So leo tuko na mgeni kupitia SNS, dada yangu Vida kutoka Fen Marketing. Karibu sana.
Asante sana.
Umepotea kwanza, by the way tunakuja hapa.
Yeah, kidogo lakini nikafika.
Lakini bado kupotezi ni karibu sana.
Asante sana.
Kwa hiyo jisikie uko nyumbani.
Nashukuru.
Na mara nyingi wageni wakijaga hapa tukiwaelekeza ni mara moja tu, kwa sababu barabarani na hapa kwetu sio mbali sana.
Kweli sio mbali sana.
Ni karibu.
Karibu.
Kuna swali moja ambalo watu wanauliza, umeona, unadhani ni kwa nini mama yako ni shujaa? Mimi niliulizwa pia, unafikiri ni kwa nini mama yako ni shujaa? Nikaona sababu nyingi sana za kuelezea kwa nini mama yangu ni shujaa. Na kila mtu pia ukimuuliza kwa nini mzazi wake ni shujaa na kuwa na sababu nyingi sana za kueleza. Kuelekea siku ya kina mama duniani, kampuni ya Fen Marketing mumeandaa kitu special kabisa ya kwa ajili ya siku hiyo husika, na nadhani hii itakuwa ni kitu kikubwa kwa kina mama, lakini pia kwa jamii. Kwa kuanza kabisa, kabla ya kujua ni kitu gani ambacho mmetuandalia, tungependa kujua nini haswa mlifikiria kufanya kitu hiki.
Okay. Nashukuru kwanza kwa kunikaribisha SNS.
Yeah.
Mko vizuri na huwa ni wadau wetu ambao tunafanya na nyinyi kazi siku nyingi.
Nashukuru. Yeah.
So kwa hiyo kwenye hii shughuli yetu tukasema lazima tuwashirikishe na nyinyi. Na nyinyi pia ni kati ya wadau ambao tunafanya nao hii event yetu ambayo tunaipanga kufanyika hii siku ya Jumapili.
Okay. Yeah. Okay.
Sisi kama Fen Marketing tulikaa chini tukafikiria kwa mwaka huu, je, turudishe kitu gani kwa jamii? Kila mwaka huwa tunafurahia kufanya kitu kwa ajili ya jamii, kurudisha upendo, kurudisha kushukuru jamii ambayo tunafanya nayo kazi na ambayo imetufikisha mpaka hapa tulipo.
Yeah. Yeah. Okay.
So tukafikiria tufanye nini kwa mwezi huu wa 5. Tukaangalia tukaona kwamba kuna sherehe ambayo itakuwa ni siku ya mama duniani ambayo inaitwa International Mother's Day ambayo itafanyika tarehe 12. Tukasema kwa nini tusifanye kitu katika siku hii? Na pia tukaangalia mama, hivi kuna siku ambayo ameweza hapa kwetu nchini kufanyiwa kitu akakiona akafurahia?
Yeah.
Tukasema hapana. Tukaangalia kweli hakuna ambacho kimewahi kutokea kitu ambacho kama hiki. Kwa hiyo tukasema hii ndio fursa kwa sisi Fen Marketing kuweza kukaa na kufanya kumshukuru mama kwa vitu vingi ambavyo ameweza kuwafanyia watoto wake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kina mama sasa wanasubiria kwa hamu siku husika. Okay, niwapongeze sana kwa idea yenu ya kugusa jamii, lakini pia mkaamua mwaka huu sasa kuwagusa pia mama zetu. Mama ni mtu muhimu sana.
Sana.
Labda sasa ungetuambia vizuri nini mumeandaa ili Watanzania waweze kufahamu tuko kwanza hapo.
Sawa. Kwa kwanza tulikuwa tumeandaa promotion ambayo itaendana na hii kampeni yetu ambayo tumeweza kuita Shujaa Wangu, ambayo ikiwa na wanaita theme ambayo inasema mama yangu nyota yangu.
Nyota yangu.
Kampeni hii itaenda kuanzia kwa wiki yote hii mpaka siku ya kilele ambayo itakuwa ni Jumapili, ambayo tunategemea kufanya shughuli yetu hii itakayokuwa pale Hekima Garden, karibu pale Mikocheni, karibu na zile flats za TCDC.
Jumapili. Niko chini ya. Okay.
Kuna sehemu pia kuna nyumba za mawaziri. Ni sehemu nzuri ambayo wakina mama na watoto wanaweza wakaja pale wakaburudika, wakakaa, wakaenjoy, wakaongea, wakabadilishana mawazo na wenzao kwa muda ule wa mchana ambao tumetarajia kufanya.
Yeah.
Na shughuli yetu hii itaanza kuanzia saa 6 mpaka saa 12 jioni. Pia tumeweza kuwashirikisha wadau wetu wengi ambao tunafanya nao kazi waweze kuungana na sisi katika kufanikisha hii sherehe.
Okay.
Yeah.
Na nimefuatilia nikaona kuna kitu ambacho mumekiandaa kwamba mtu kwa mfano mimi nitatuma labda story kumuhusu mama yangu.
Ndio.
Kwa nini mama yangu ni shujaa kwangu? Nitamwelezea mama yangu vizuri, alafu nitatuma kupitia namba ya WhatsApp. Alafu nyinyi mtakuwa labda mnapitia zile story, na ikitokea labda kuna story nzuri kuliko zote, huyo mtu mama yake atapewa tuzo siku ya mama duniani. Hii imekaaje?
Ndio. Sawa. Tumefanya kwanza kuanzia siku ya jana, tumeweza kuwashirikisha wadau wetu wa radio pamoja na watu wa social media kuweza kusaidiana na sisi katika kuipromote hii shughuli yetu. So kwa hiyo tunataka kutafuta story ambayo itaweza kuwa ni story nzuri ambayo itamuelezea mama jinsi alivyoweza yeye mtoto kumuona ni shujaa wake katika vipengele. Tumevifanya vipengele vitano. Kuna kipengele cha afya, kuna kipengele cha mazingira, kuna kipengele cha elimu, kuna kipengele cha dini na pia cha maendeleo.
Yeah.
So zile story ambazo tutaweza kuzipokea kutoka kwa watoto, hizi story zinaandikwa na watoto. Mtoto ambaye ameweza kumuona mama yake ni shujaa kumfikisha pale alipo.
Okay.
Kuna watu wengi ambao wana hizi story, wana hizi experience ambao wamezipata, lakini hawajawahi kuongea mbele ya mtu au hawajawahi kumwambia hata mama kwamba mama, nashukuru kwa hapa uliponifikisha, na kusema asante au hata kumzawadia kitu kidogo.
Yeah. Yeah. Okay.
Wanaweka tu moyoni. Kwa hiyo sisi tunataka kuivunja hiyo tabia. Tunataka watu waweze kumshukuru mama pale ambapo alipo kwenye uhai wake. Uhai wake watu wengi pale mama anapoondoka duniani ndio mtu anaanza kusema mama yangu alikuwa hivi, namshukuru mama yangu ali.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka kuikata hiyo tabia. Tunataka kuijenga tabia ya kuweza kumpa mama shukrani akiwa bado yuko hai, na yeye ajisikie vizuri kwamba mtoto wangu kweli ameweza kunishukuru, kweli ameona kweli alipofika mimi nimeweza kumfikisha hapo alipo.
Yeah.
Na tutakuwa pia na wadau mbalimbali, tutakuwa na wageni waheshimiwa ambao pia katika mgeni rasmi atakuwa ni mmoja ambaye ana story nzuri ya mama yake, jinsi alivyoweza kumpigania mpaka siku ambayo amefikia hapo alipo kwenye uheshimiwa.
Okay. Okay, ya mama yake sasa. I say, safi sana. Kuna changamoto moja na pengine kama naiona.
Ndio.
Kuna mtu anaweza kaamua labda kutengeneza story ambayo si ya kweli, pengine kama akaongea na mama yake, mama, kuelekea siku ya kina mama duniani kuna 1 2 3. Kwa nini tusiunde story mimi na wewe mama, alafu nikaituma? Mtawezaje kujua hii story ni ya kweli ya huyu mtu au ni vipi?
Tulifikiria pia hilo ya watu wengi wasanii.
Kabisa.
Watu wengi wanapenda kupata zawadi. Kwa hiyo tukafikiria pia katika hilo tutakuwa na jopo ambalo litakuwa linapitia hizi story, na baada ya kupitia story ile siku ya Ijumaa ambayo ndio siku ambayo tumeitenga kwa ajili ya kupata wale washindi wetu watano,
Yeah.
tutahakikisha tunajua wapi alipo huyo mtu aliyetuma story.
Okay.
Tutaweza kutafuta kila aina ya maelezo, information kuhusu huyo kithibitisho sahihi ambacho kitatuwezesha kuweza kumpa zawadi.
Vithibitisho sahihi. Yeah, kwa hilo mnaweza kidogo mkaweza kushinda, maana sisi ni watu wa kutengeneza story.
Ndio. Najua.
Tafiti zinaonyesha kwamba kina mama ambao wanaishi na watoto wao, yani wanalea watoto wenyewe bila baba, yani namaanisha single mothers, ni wengi sana. Unakuta mtu analea mtoto wake mwenyewe, apati matunzo ya baba. Kuna uwezekano pengine wakapata hata magonjwa ya afya ya akili. Utafiti unaonyesha hivyo, na inasemekana imefikia idadi ya kina mama 25,000 hivi duniani kote, yani wanapitia katika changamoto hizo. Kama Fen Marketing tunaona kuna kina mama wengi wanapitia wakati mgumu kusomesha watoto peke yao bila kuwa na mzazi wa kiume, na kabisa tunaona wataalamu wanazungumza mama huyu kuna hatari akapata matatizo ya afya ya akili. Hamjafikiria pengine kuwatazama kina mama kama hawa?
Kwa sasa hatujafikia huko, lakini sisi tunataka hii event iwe ni icon yetu.
Okay.
Tuwe kila mwaka Tunaweza kuifanya. Kwa hiyo tumeanza kidogo kwa ajili ya kuwatunuku, kuwashukuru, kuwapa zawadi wa mama. Tutaendelea huko mbele, najua kuna ideas nyingi, kuna changamoto nyingi ambazo zinawakumba kina mama.
Okay.
Kwa hiyo tutaenda huko. Lakini kwa sasa tumeanza kidogo na kila kitu kina mwanzo. Kwa hiyo nadhani shughuli yetu hii itafanikiwa na kuweza kuendelea pia huko mbele.
Okay. Mei 12 ndio siku rasmi kabisa ya mama duniani, na siku hiyo tutamfahamu yule mama ambaye stori yake ilikuwa ni ya kusisimua na atapewa tuzo. So labda Vida utuambie kwa mtu ambaye labda angependa kutuma stori yake kwenu, anatumaje? Najua utaratibu wote na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Hizi story kwa sababu ni wanaoandika ni watoto. Hizi story zitatumwa kwa, kuna namba ya WhatsApp ambayo imetolewa. Pamoja pia na Instagram page ambayo inaandikwa Shujaa Wangu.
Yeah.
Na pia tuna Facebook page nayo ni inaandikwa Shujaa Wangu, ambazo katika hizi social media page unaweza kuandika hashtag mama yangu nyota yangu.
Okay.
Ndio.
Watu ambao watatuma story, mtapokea story ngapi mnategemea?
Zitakuwa nyingi kwa sababu tunatangaza kwenye radio ambazo zinaenda mpaka mikoani, na tunatangaza kwenye social media nayo inaenda sehemu nyingi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukapata story nyingi sana.
Okay.
Lakini tutakaa, tutazichambua zile
Tano nzuri za kuvutia
tano nzuri ambazo zitaingia kwenye zile category ambazo tumeziweka sisi.
Okay. Sawa sawa.
Zile tano zitagusa zile categories.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Labda mimi niwasaidie hiyo namba ya WhatsApp ambayo kama una story yako utatuma kwa namba 0764 13 8384. Narudia 0764 138384. Tuma story yako, pengine mama yako anaweza kuibuka mshindi kupitia story hiyo. Tunafahamu huu pia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na hiyo siku itakuwa pia katika mfungo. So hili mmelipangaje kwenye mfumo labda wa chakula? Kuna futari hapo au ni vipi?
Sawa. Hiyo siku itaanza kama tulivyosema saa 6. Event yetu itaanza saa 6 mchana, na tunajua ni mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo kutakuwa na chakula kiko pale kwa watu ambao watapenda kula na kunywa. Kuna sehemu ambazo zimetengwa kwa ajili ya kula na chakula cha mchana, ambapo mtu atatupigia simu halafu tutaweza kuongea naye, kumpa taratibu zote za chakula.
Okay. Okay. Okay.
Na jioni pia saa 12 wakati wenzetu wanafuturu, kutakuwa na futari ambayo itakuwa pia pale. Kwa hiyo wale watu ambao wote watajumuika kula futari kwenye hiyo sehemu maalum wataweza kula.
Okay.
Kwa hiyo tutawasiliana nao kama kuna mtu ambaye anapenda kuja kwa ajili ya kula chakula pia tunamkaribisha atupigie simu, tutaongea naye vizuri, tutampa maelekezo yote.
Okay, safi sana.
Kuna watu wengine watapenda kukaa siti za mbele ili waweze kukaa labda na watu maarufu, kuweza kubadilishana mawazo, kwa sababu sikio kama tulivyosema kutakuwa na watu maarufu wengi, kutakuwa na viongozi.
Okay. Yeah, watu wengi, yeah.
Kwa hiyo kuna siti maalum ambazo zitawekwa, kwa hiyo tutapenda wawasiliane nasi ambapo tutaweza kuwapa utaratibu ambao utakuwa pale. So namba za simu ambazo wanaweza wakapiga ni 0765 56 57 64, 0765 56 57 64, na nyingine ni 0744 0 0744 030 732, 0744 030 732.
Okay. Ndio. Okay. Okay, kwa hiyo akipiga mambo yote yatakuwa sawa.
Kabisa.
Sawa sawa.
Tunawakaribisha sana. Na nyie msikose, lakini mwalete mama zenu na nyinyi waje wa enjoy, kwa sababu kutakuwa pia na zawadi kwa wakina mama wote ambao watakuja, zawadi ndogo ambayo itawapa ukumbusho wa vitu ambavyo wameviona pale na kupata pale.
Takuja. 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 Okay. Yeah. Okay, lazima tufike. Okay, tungependa pia kujua kitu kimoja.
Kwa nini mama mnamuita shujaa na kwa nini mama mnamuweka kuwa nyota?
Sawa. Mama, kwa nini tunamuita shujaa na mama ni nyota? Ukiangalia kina mama wengi wameweza kukabiliana na changamoto nyingi sana katika maisha ya watoto wao.
Okay.
Na pia wameweza kuchangia maendeleo na makuzi ya mtoto. Kumpa maono mazuri, kumpa miongozo mizuri ya kuweza kuifuatilia akiwa katika maisha yake yale.
Yeah.
So tunasema kwamba mama ni nyota yangu, mama yangu ni nyota yangu. Kwamba kila kitu ambacho mimi nimeweza kukifanya au kikafanikiwa duniani, ukiangalia vizuri kabisa kuna maelekezi ya mama ambayo amenipa toka huko nyuma. Kwa hiyo ndio maana tukasema tunataka kumshukuru mama, tuweze kumappreciate kwamba mama kweli umekuwa nyota kwenye mafanikio haya ambayo nimefika, na sio mafanikio tu, hata mwongozo.
Yeah.
Mwongozo ambao ameweza kukupa mwongozo mzuri, kukupigania pia. Ndio maana tukaweka vipengele vile vitano vya afya, maendeleo, sio tu kwenye elimu, sio kwenye kitu kimoja, kwenye vitu vingi sana mama ameweza kushiriki na kuwapigania watoto wake mpaka hapo walipofika.
Elimu. Ni kweli hakuna wakubisha kwamba mama ni shujaa, mama ni nyota. Hakuna wakubisha.
Sawa sawa.
Usikose wakati mwingine ni hapa hapa SNS kuwa na sisi kuweza kujua nini ambacho pengine tutakuletea hapa na mastori mengi, interviews mbalimbali utazipata hapa hapa. Niite Esco, baki na sisi.